Jua kuna wakati wa furaha na wakati wa kilio. Sasa kwako ndio wakati wa kilio, kwangu mimi ni furaha. Najua umekuja kulipiza kisasi, lakini umeshindwa.
Kaka Nyayo. Kaka Nyayo. Kaka. Kaka Nyayo. Kaka.
Kuna nini?
Kaka, niangalie mdogo wako kaka.
Nini?
Kaka. Kaka niangalie mdogo wako mimi.
Usiende. Acha mume wangu usiende. Usiondoke. Mimi nipo na wewe bwana. Wewe uniache.
Kaka, nini tatizo kaka?
Nini?
Kweli nimeamini kuna binadamu wachache ambao wasipenda maendeleo.
Eh? Hapana mume wangu.
Sasa mbona maana gani kaka yangu mimi?
Mume wangu. Mume wangu.
Msilie.
Ona chozi langu mume wangu. Ona chozi langu mume wangu.
Msilie.
Maisha mume wangu, acha moyo tu mume wangu nakupenda.
Msilie.
Mume wangu nakuhitaji.
Msilie.
Mume wangu nakuhitaji, usiende.
Ndo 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 ndo.
Nini kaka?
Eh?
Oh.
Ah. Sasa.
Kaka. Kaka.
Mimi hapa.
Kaka.
Mimi si ndio mke wako.
Kaka.
Mimi hapa Shuzu.
Kaka. Kaka.
Ah. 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 Umeniacha mimi mama. Mama, mama. Kaka nimemkosa. Mama. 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 Ah. Mama, inuka. Inuka sasa tuondoke.
Nimkosea nini Mungu mimi kaka?
Sikitisha sana.
Mama, nadhani kama nina mkosi. Yaani kufika tu mimi katika familia yetu
Mama ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Najiona kama namkosi mume wangu, sina hata amani, na inaniuma.
Si mkosi mama, jipe moyo. Jipe moyo, uwe na amani.
Nikimfikiria mume wangu na siku ngapi hatuna.
Usiseme hivyo dada, unajua unaposema hivyo sawa sawa unamkufuru Mungu. Unajua Mungu ndo amepanga kila kitu. Sisi tunaposema hivyo unamkosea Mungu wako.
Sio hivyo kangu, mume wangu. Mume wangu mimi hata sijakaa naye siku nyingi kwa hivi natoka nafanya nini kakaangu? Inaniuma.
Sasa wifi, ukishindwa kujifariji nani atatufariji?
Mama,
Tambua ndo mtu nayekutegemea katika maisha yangu. Ukilia mimi nani atanibembeleza hivi yangu? Mwenzako nimepoteza mwelekeo.
Nyamaza.
Baba, nimepoteza mwelekeo.
najua kupoteza mwelekeo mwanangu, lakini muwe wavumilivu. Kulia sana na kufuru sio vizuri. Sote tumefiwa, mjefiwa peke yenu.
Inauma baba. Inaniuma.
Mama, jipeni moyo. Mungu ampende zaidi. Wewe mwanangu.
Yangu mimi.
Mama, jipe moyo mama. Unakufuru hivyo kulia sana.
Hapana baba. Baba, inaniuma.
Najua hicho.
Inaniuma kupita maelezo baba.
Najua inakuuma, lakini sasa fanyaje?
Furaha yetu inakuja na kuondoka. Sina pa kuelekea kwa sasa. Wewe baba yetu.
Sawa, Mungu yupo. Sote tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Shemeji, mimi niseme kwamba faraja yako si dada yako peke yake. Hata mimi pia nitakuwa faraja yako. Mimi pamoja na baba wote tutakuwa pamoja na nyinyi kwa kila jambo ambalo litakuja kujitokeza mbele yenu. Kwa hiyo msihofu kuhusu hilo. Sisi tupo.
Kaka, mume wangu kaka. Niliondoka nyumbani kwa faraja nikajua ninakuja kuishi na mume wangu.
Mimi najua mna kipindi sana.
Mume wangu hayupo, mkwe hayupo, na sasa mimi nitaishi vipi?
Pole mama, pole.
Nilisha kwa kwangu mimi naishi vipi kakaangu? Mimi naniuma na
Poleni sana mama, msiba mzito karibu na kufika.
Hapana baba. Sawa, tumekuelewa. Ila tambua mwenzenu hapa nilipo.
Sawa. Mimi najua mna kipindi kigumu sana kwa wakati huu. Tunawapa pole kubwa sana. Lakini kwamba muamini kwamba sisi tunawapa pole. Lakini mtambue kwamba kila kilichopotea huweza kurudi.
Asante shemeji yangu.
Diza lelo di mahindi mla diza lelo. Diza lelo di mahindi mla diza lelo. Diza lelo di mahindi mla diza lelo. Diza lelo. Diza lelo. Diza lelo. Diza lelo. Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu mkubwa. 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 Nasema hivi, huyu ndio atakayetufanya sisi tushinde kila sehemu. Huyu ndio atakayekomaza uchawi wetu tusiwezekane hata na mtu mmoja. Si kijiji hicho, si kijiji hicho, si kijiji hicho. Sisi ndio magwiji kupitia huyu. Sawa? Sawa. Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu mkubwa. Uchawi wetu mkubwa, uchawi wetu Mchawi wetu mkubwa, uchawi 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 wetu mkubwa. Tumekapata kachanga, tukapata. Tumekapata kachanga, tukapata. Basi mimi ndio gwiji la magwiji. Mimi ndio mjuzi wa kupata hiki kichanga. Amalia! Amalia! Wasa! Wasa Amalia! No kwiza! Amalia kwisha! Kuchinja na chinjaji, kuua na uaji, kuchinja na chinjaji, kuua na uaji. Sasa nimepata nilichokuwa nategemea. Hiki ndio kamili na nitakipeleka kwa washirika. Amalia kwisha, kwisha Amalia.
Mama. Kuna damu mama. Kuna damu zinatoka huku mama.
Amalia, sasa ujua umeshakuwa, usiogope hizi damu kutoka. Sawa, nenda chooni na kuja na maji. Sawa.
Sasa unalia nini?
Pole sana kwa alokukuta. Najua kuna mengi unataka kujua. Twende kwenye ufalme wa Shimaroza. Malkia anakuita.
Odi.
Odi. Shizu, Shizu. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua kamwe. Na ngariba haogopi mkojo wa mtoto. Mimi ndo nitakaye kufuta machozi na kitambaa cheupe. Hivyo basi, jiandae. Kesho kuna siku.
Vifo vya kutatanisha kila siku vinatokea na miili haionekani.
Una uhakika gani? Eh?
Na uhakika. Mfano mwili wa Nyayo hujaonekana, tumesikia tu Nyayo kafariki, lakini maiti hatujaiona.
Kweli. Kwa hiyo kitu gani kinachokukosa nini kwa mfano? Kwa sababu mimi ninavyojua mtu akifa ni huwa anazikwa. Sasa wewe unakitaka ni kama mwili haujaonekana.
Kwa sababu tumesikia taarifa na maiti hatujaiona. Tungeona maiti tungejua kabisa Nyayo kafariki na kazikwa pale. Hata kaburi haijaonekana.
Kwani wewe tangia umeanza kusikia watu wanakufa, ushaisikia mtu karudi?
Hata kama, lakini lazima uone mwili.
Kinachokushangaza wewe hapo nini?
Kina kwanza kinachokuuma wewe nini? Aliyekufa kafa shoga yangu. Na aliyekufa siku zote huzikwa.
Siku tu ya harusi ya Nyayo karudi nyumbani kashuhudia kifo cha mama yake na kifo chenyewe cha kutatanisha.
Kwani anakuhusu nini? Eh? Wewe anakuhusu nini? Hebu kaa kwanza angalia kwanza maisha yako. Wewe kuna umekufa watu wangapi na wamezikwa? Eh?
Alafu hata hivyo mzigo usioweza kubeba usiukazanie, utakushinda. Mambo mengine ambayo hayakuhusu uyaache kama yalivyo.
Mwambie huyo.
Sisi tumefiwa na watu.
Eh?
Lakini nyinyi mmewazika, yeye kamzika.
Una uhakika?
Na cha kushangaza
Kwani nyie kinachowauma kitu gani?
tumeona.
Ana uhakika.
Pole sana ndugu yangu. Pole sana kwa matatizo yaliyokukuta. Kila jambo lina mwanzo na mwisho. Nilihuzunika sana, japokuwa sijakuweza kuhudhuria katika shughuli ya dada yako. Inaniuma sana ndugu yangu.
Sana.
Nashukuru sana Sugu. Niliamini kwamba misimu hupatikana katika mimea tu, lakini kumbe hata binadamu pia huona misimu yao, na nahisi kabisa huu ni msimu wetu sisi wa matatizo. Tazama, dadangu anaolewa siku ya kwanza tu, hata siku haijaisha anapata na matatizo. Hivi unafikiria familia yake itatuchukuliaje sisi?
Ni kweli, lakini matatizo kwa binadamu. Hata mimi pia inaniuma, lakini nashukuru Mungu.
Sugu, hebu niangalie jinsi nilivyokuwa nimekuwa mpweke sasa. Tazama jinsi nilivyo. Nyumba yote sasa hivi nimekuwa mpweke tu peke yangu. Niliamini kwamba dada yangu anaenda kuipata faraja, lakini ndio amezidi matatizo.
Ni kweli, lakini kila jambo lina mwisho. Yataisha, utakuwa na faraja siku moja.
Sugu, uzito wa mzani unategemea na kutokana na wingi wa mawe.
Ni kweli, na uzito pia wa kitu, lakini kila kitu kina mwanzo na mwisho. Hakuna marefu anaikosa mcha. Sawa, usijali ndugu yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Basi maana napitia pitia, bwana, ngoja nije kuambia ndugu yangu. Ngoja niende shambani. Nashukuru sana Sugu. Usijali ndugu yangu, usijali sana.
Sio kila anayelia atalia. Ipo siku Mungu atamtokea.
Miaka 10 iliyopita kuna mama alienda kuomba uchawi katika kabila la Shimaroza na akapewa mtoto mwenye umri wa miaka 7 ambaye ni wewe, na akaambiwa kizazi utakachokizaa akipeleke.
Lakini yeye kafanya tofauti kwa tamaa zake za kutaka kumiliki uchawi hapa kijijini, ambaye ni mama yako wewe.
Kwani mimi asili yangu ni ipi? Na ninatokea wapi?
Twende ukajione.
Baba tupo.
Habari za hapo?
Hapa nzuri, sijui wewe.
Mimi bwana mzima kabisa. Naona upo.
Nipo, naona umepotea kidogo.
Unajua katika shughuli hizi za mikuni mikuni naona nimechoka sana, kwa hiyo nimeamua leo nipumzike. Kwa hiyo nimekuja kukutembelea.
Umefanya ramana. Sasa mbona hujanijia na kuni? Na unajua mimi wewe ndio unaniletea
Nitakuletea kesho.
kesho. Haya.
Vipi? Amali ya jambo lakini. Maana tangia nilivyomwacha mpaka leo sijaonana naye tena.
Amalia jambo, lakini kwa sasa sijui kama jambo. Maana hapa kwangu kaondoka ujue. Na kilichomuondosha mimi kwanza wala sikijui.
Sasa Bindoza mbona sikuelewi? Kaondoka ondoka vipi?
Kaondoka vipi? Sikaondoka na miguu yake bwana.
Hebu kwanza
Sijui nilichomfanyia mimi. Ningekuwa najua ningekwambia bwana hapa kaondoka nilimsema kitu fulani. Kaondoka labda nilimpiga, kaondoka au nilimwambia hivi. Na yule si mtoto mdogo wa kumpiga, yule wa kumkanya tu. Lakini kaondoka. Sasa sijui nilichomkosea au nilichomfanyia.
hili ni tatizo. Lakini Bindoza, angalia nazi ya kafara usije ukaiungia mboga, japokuwa tui ni lile lile.
Ah, umeingia kwenye kichwa changu. Haiwezekani.
Inawezekana kwamba koo limeona vijogoo mtaani limeamua kukutoka kidogo.
Nitarudi tu hapo, si ndio kwake. Kurudi lazima nitarudi.
Kwa hiyo umejaribu labda kufanya utafiti, kutafuta tafuta labda,
Mimi hata sishughuliki. Mimi si unanijua nilivyo. Mimi najua. Sasa kwa nini shughulike na kutafuta? Atarudi tu.
lakini Bindoza si mwanao yule, umemweka mwenyewe tumboni miezi 9.
Mwanangu, na ndio maana nimekwambia. Hivi unanijua vizuri mimi. Atarudi tu.
Haya. Basi mimi ngoja niende bwana. Maana naenda kwenye mishughuliko yangu, nisije nikachelewa sana kwa maneno yako, maana wewe una maneno marefu utakuwa umalizi leo.
Sawa, lakini usikose kuniletea kuni.
Kesho asubuhi mapema tu lazima kwanza nikuletee wewe, alafu niende kwengine kwa sababu nina oda nyingi sana za kuni.
Haya, asante.
Lakini kwanza wa kwanza wewe.
Sawa. Vipi, mbona unaumiza sana mwanangu? Unataka kuleta posa?
Hamna Bindoza. Hamna. Mimi bado kidogo.
Bado eh?
Unajua maisha yangu mimi napenda sana kwamba yani kidogo nipige hatua kimaisha ili nisije nikapata shida.
Sawa, karibu tupo. Karibu sana.
Asante.
Sasa tunaenda wapi? Unanipeleka wapi?
Mimi ndo najua.
Ukweli juu ya matatizo yaliyowakuta huko, na ukweli wenyewe ndo Amalia. Nakumbuka nilikwambia miaka 10 iliyopita kuna mama alikuja nikamkabidhi uchawi, lakini uchawi ule aliutumia kwa manufaa yake mwenyewe na tamaa zake. Anastahili kuhukumiwa.
Hapana, hakustahili kupewa hukumu kama hiyo, ingawa mtenda dhambi kiasi gani. Nyayo, ulinikataa mimi, ukakataa pia na kiumbe wengine mwako. Hiki ndio
Nyayo na Shizu, nyie mnaweza mkaenda, na wewe Amalia utabaki hapa.